Tausi, vipi? Mbona unagonga mlango kwa fujo hivyo?
Maya, hivi nilishia kukosea nini katika maisha yako mpaka unafikia hatua kunifuatilia kiasi hiko? Hebu imagine, unakuwa na rafiki yako wa dhati kabisa na unamwambia siri zako zote, alafu yeye anapita kuzitangaza kwa watu na unasikia kabisa yeye ndo anayetangaza. Hivi utajisikiaje? Hivi Maya, nimekukosea nini wewe? Maya, niambie nimekufanyia nini kibaya zaidi mpaka unanifanyia mimi hivi? Niambie Maya.
Tausi, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Sijafikia hatua ya kutoa siri zako za ndani kuambia watu. Hata kama hapa katikati hatukuwa sawa, siwezi kukutangazia mambo yako ya ndani, eh? Labda huyo mtu aliyokuja kukuambia hizo habari ana mpango wa kutuchonganisha mimi na wewe, ndugu wetu ufe au urafiki wetu ufe. Siwezi kufanya hivyo Tausi. Niangalie mara mbili mara tatu. Mimi ndo yule yule rafiki yako wa siku zote. Ulinikanya hilo swala, nimesikia. Siwezi Tausi, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Maya, najua kuwa ni wewe na nina uhakika kabisa ni wewe, kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa Maya, kama umechagua kuwa adui yangu, basi endelea. Kitu nitakachokuja kukufanya hutokaa ukaamini.
Wewe Fina.
Unasemaje?
Ah, umeanza eh? Safari ya wapi hiyo? Au ndo kama kawaida yako unaenda vichakani?
Aha, kumbe ni wewe. Unajua nilikuwa najiuliza, nani nampa mama taarifa zangu? Na lile tukio la kule polini, nani kamwambia mama? Kumbe ni wewe. Hiyo kazi wenzako wanafanya wanawake, sio wewe. Haya, imekuwaje baba wewe umeanza kazi ya umbea? Vipi mwenzetu unalipwa? We Mpemba wewe, unajua dunia inakupeleka mbio wewe. Wenzako walianza hivyo hivyo kama wewe. Sasa hivi wanaitwa sio ndo akina Uncle T, sio akina Uncle nani. Sasa na wewe endelea hivyo hivyo, tutakupoteza, maana sio kwa umbea huo.
Sikiliza wewe Fina, mimi ni kakako na kipindi chote hicho mimi nilikuwa najua tu wewe na mchezo michafu. Sasa basi, kitu ambacho ukijui, mimi ndo nilipanga mchongo wote hadi mama kaja akakufurumusha huko vichakani.
Aha, kumbe ulijisikia raha mama alivyonisushia kipigo kile, si ndio? Hivi unajua ni kipigo kiasi gani mama alinipiga mimi? Sasa basi, kile kipigo mama alichonipiga kinakurudia.
Nye. Vipi hapo?
Wewe hapa hata simuelewi.
Unielewi kitu gani wakati unajua unachokifanya?
Nyie si ndugu nyie? Mnapiga piga nini sasa hapo? Hebu acheni hayo mambo hayo. Sitaki kuwaona tena mnapigana.
Tausi, imekuwa ni vyema sana mimi kukutana na wewe mahali hapa. Nadhani tungetafuta sehemu nzuri na iliyotulia ili tupate kuzungumza machache.
Shenzo, sina mudi ya kuongea na mtu yoyote yule, na isitoshe huko nilipotoka nimevurugwa hatari. Kwa hiyo naomba unipishe niondoke.
Umevurugwa? Umevurugwa na kitu gani? Sikia, niambie kama kuna mtu amezingua, tunaenda tunakinukisha sasa hivi.
Shenzo, hayo ni mambo yangu binafsi, na kama ningekuwa nahitaji msaada wa hivyo, basi ningemwambia mume wangu na angenisaidia.
Lakini ungeweza kuniambia tu, hata mimi nina uwezo wa kukusaidia, kwa sababu yule mimi ndugu yangu, mbadala wake ni mimi hapa. Sasa naona kama unajisahau kama sisi ni familia. Alafu kitu kingine, mbona unapenda kunipuuzia sana Tausi? Ina maana mi siwezi kuwa mwanaume wako?
siwezi kuwa baba wa watoto wako? Come on Tausi. Unajua mimi nakuelewa sana. Mawazo yangu, fikra zangu zote ziko juu yako.
Hivi umefikiria nini mpaka unaongea ujinga namna hii? Eh? Shenzo, mimi siwezi kuwa mwanamke wako hata siku moja, kwa sababu mimi ni shemeji yako. Na tena zingatia sana hayo maneno yako, chunga sana hayo maneno yako, asije kayasikia mume wangu. Naona sasa unaanza kuvuka mipaka. Shenzo, unafanya nini?
Mimi sijafanya chochote. Nifanye nini sasa?
Hivi unafikiri sijakuona ulichokifanya eh? Hmm? Unahisi kwamba sijakuona? Sikia, nataka unionyeshe hicho ulichokiokota.
Tausi, unajua mimi sikuelewi. Wewe mwenyewe umetoka hapo umesema kwamba huna muda wa kuongea na mimi. Alafu ghafla unarudi unasema kwamba nimeinama chini nimeokota kitu. Nimeokota kitu gani sasa? Au leo umenipania? Mimi sijaokota chochote kile.
Shenzo, narudia tena, nionyeshe hicho ulichokiokota.
Tausi, nikwambie mara ngapi? Mimi sijaokota chochote. Kwanza nimeinama saa ngapi hapa?
Yaani na utu uzima wote huo bado unachezea michanga. Mimi nikajua tu umeokota kitu cha maana, pengine hela. Eti linachezea michanga. Unatakiwa kukua na wewe.
Shoga yangu, mbona hai hai hivyo kama unakimbiza mwizi? Kulikoni?
Nahisi mwizi wenyewe ni wewe hapa. Kwa sababu haiwezekani mimi tuongee mambo uende ukamfikishie mwenyewe. Unamaanisha nini? Na isitoshe nishakwambia yule mtu nishakwatana naye mambo haya haya ya umbea. Leo hii nimekuambia siri zake unaenda unamfikishia. Ulikuwa na maana gani labda?
Mimi? Yaani mimi tuongee umbea mimi na wewe, nitoke hapa mguu mosi mguu pili nikamwambie Tausi. Kwa sababu gani? Mimi na wewe ni udugu shoga yangu, wala hata siwezi kukusaliti. Kwa sababu gani yani nikamwambie yule? Kweli mimi naweza kufanya hivyo kweli hata kwa kuniangalia kweli Maya? Kweli mimi aka friji langu linagandisha. Labda kama kuna mtu mwingine ulimwambia ndo kayapeleka hayo maneno. Mimi siwezi na siwezi kusubutu shoga yangu. Nakwambia kabisa. Kwanza tumeongea mambo mangapi mimi na wewe na hayajafika kwa wenyewe. Sembuse la Tausi, mimi ndo nishindwe kuligandisha? Ha, sio kweli. Kuna mtu mwingine tu labda ulimwambia umejisahau ndo kayapeleka. Leo unakuja kuniona mimi mbaya. Haku mwenzangu. Mimi huko siko wala sio mbea. Yaani sijafikia hiyo hatua shoga yangu ya kukusaliti. Na siwezi. Mimi na wewe udugu damu damu. Si unajua?
Eti unabisha. Wakati katika kumbukumbu zangu ni wewe niliyokuambia. Wewe ndio ulioenda kumfikishia. Alafu hapo unajifanya unakataa. Unachokataa wewe hapo kitu gani? Utanifanya nikuogope. Hata kama siku nyingine nina jambo la kukwambia linanifurukuta, siwezi kuja kukufikishia, najua utamfikishia tu mwenyewe. Kwa vyovyote tu vile.
Shoga yangu, ndo tumefikia huko. Yaani wewe sasa hivi unataka jambo lako liwe jambo lako. Hutaki kabisa kushare na mimi. Kwa hiyo unaniona mimi mbea. Haya sawa, lakini mimi mambo yoyote yale sijaongea kuhusu mambo ya Tausi, mimi sijasema popote na Mungu shahidi ananiona.
Yaani unavyoongea hapo kama mtu vile. Sikujua kama anajibebesha gunia la misumari alikuwa na kipara. Tuli, kiukweli umenivunja moyo sana. Sijategemea kama wewe unaweza kufanya hivyo.
Maya. Maya.
Kwanza ndugu yangu, naomba uniwie radhi. Kuna jambo lako linikuhusia ila sikupata muda kuzungumza na wewe.
kutokana na kazi zangu zilikuwa zinanibana sana. Ila kwa kuwa nimekuja leo kwako na tumepata wasaa kuzungumza, ni heri tungezungumzia hilo jambo tuliweke sawa.
Ndugu yangu, kwanza kabisa mimi nashukuru kwa kuweza kulikumbuka hilo na kuliweka akilini siku zote kwamba ulikuwa unakumbuka kwamba Gozi anahitaji kuongea na mimi. Kwa ni jambo la busara sana. Lakini nikwambie tu ndugu yangu, hilo jambo mimi nimeshalimaliza. Ni kweli nilikuwa na changamoto hapa katikati, lakini kwa sasa hivi limeisha na nimeshaamua kufanya jambo. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulizungumzia tena.
Sawa, japokuwa limeisha, lakini ungeweza kunidokeza hata mimi kidogo nipate kujua kwamba hilo jambo lilikuwa jambo gani mpaka ilikuwa nakupa stress kiasi hicho.
Kuwa na amani tu ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo kuna time ikifika ni lazima tu wewe kama familia ufahamu kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo nikutoe hofu, kuna muda utafika mimi nitakwambia kila kitu.
Sawa, kama ni hivyo na mimi siwezi kuongeza neno lolote.
He? Kuna ugeni sasa hizi jamani.
Ah, salama.
Salama.
Ah, Bogota. Huyu ni mwanamke wangu anaitwa Tausi. Tausi anaitwa Bogota, ni ndugu yangu, ni mtoto wa mjomba wangu.
Oh, karibu sana shemeji. Nimefurahi sana kukufahamu.
Asante sana. Mimi pia nimefurahi kufahamu. Ndugu yangu, naona umeamua kuvuta jiko kimya kimya. Kwa hiyo uliona hakuna haja ya sisi kufahamu ndugu zako.
Kaka, mimi naelewa hilo. Naelewa kama nimekukosea kwa kiasi fulani, lakini usijali, kwa sababu haya mambo hayahitaji haraka. Kuna muda ukifika lazima nitaliweka wazi na ninyi nyote mjue. Unajua hata shangazi amenilaumu sana kuhusiana na ile, lakini naelewa. Unajua kuna vitu vingine ukimwambia mtu kwa haraka haraka hawezi kukuelewa, ila mimi mwenyewe ndo naelewa kuna situation gani inayoendelea. Lakini nikutoe hofu, lakini pia nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kulifanya hili haraka, ili familia sasa iweze kuwa huru.
Hilo ndo la msingi. Na ukiweka mambo hadharani, hakuna mtu ambaye anaweza kupiga kelele.
Ya, ni kweli.
Jamani, mimi naomba niwaache.
Shemeji, umefika muda huu na unataka kuondoka kweli?
Hamna shemeji, mbona mimi nimefika muda mrefu sana hapa. Sema wewe hukuwepo tu.
Shemeji, basi ungesubiri mimi mwenyewe ndo nimefika saa hizi, niende jikoni tena nikakupikie uje ule. Unaondokaje bila kula?
Shemeji, mimi kiukweli niko vizuri sana tumboni. Acha hii nafasi niache kwa ajili ya siku nyingine. Nikija nitakula hapo.
Haya bwana, lakini sio vizuri.
Basi kaka, acha mimi nikuache.
Ah, haya bana, japokuwa kinyonge.
Tutawasiliana.
Natumai utakuwa umefanikisha ule mzigo niliokuagiza.
Hapana mganga, kiukweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini imeshindikana. Sasa nimeshindwa kuelewa yule mwanamke ana majini ama ana nini, kwa sababu alivyonishtukia sio kawaida. Ujue inaonekana kama naye ni mwanga mwanga yule.
Hapana, inaonekana hana kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya ashtukie mchezo, isipokuwa itakuwa imetokea bahati mbaya.
Sasa basi, fanya haraka, hakikisha unaupata huo unyayo unaoleta hapa.
Lakini mganga, naona kama hii kazi imeshakuwa ngumu, kwa sababu kama mara ya kwanza alinishtukia, vipi kama akinishtukia na mara ya pili? Si atanichukulia hatua na itakuwa ni hatari kwa upande wangu. Na mbaya zaidi, mimi na yule tunaishi nyumba moja. Sasa kama akija kunishtukia akimwambia bro, wewe uone kama itakuwa ni mbaya kwangu. Kwa hiyo nakuomba mganga, kama kuna uwezekano, naomba unibadilishie masharti mengine.
Kijana, mambo mazuri hayaendani na watu waoga waoga. Unamwona yule mbuzi? Kazi inayotakiwa kufanyika na yule mbuzi ni miongoni mwa kazi za watu majasiri, watu wanaohitaji mafanikio, watu wanaohitaji mambo makubwa. Ungekuwa wewe, ungeweza?
Sawa, lengo langu mimi nahitaji ili jambo litimie, kwa sababu nahitaji liende haraka sana, na nia na dhumuni langu, nahitaji mwanangu akija kuzaliwa amjue baba yake halisi ni nani. Hiyo ndo shida yangu kubwa. Kwa hiyo naamini yule mwanamke akiwa wa kwangu, kila kitu kimekwisha.
Nenda ukajaribu kwa mara nyingine, ukishindwa rudi hapa, nitajua na kusaidia vipi. Fatisha kile nilichokuelekeza na mambo yako yatakuwa sawa na mwanamke utampata. Unaweza ukaenda.